Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa na nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Ni wangapi hapa wanamkumbuka yule dada ambaye alikuwa amemchora William Samoei Ruto tattoo, baadaye huko Mwiki kama sijakosea akamwagiwa acid na wasiojulikana, akapelekwa hospitali, madaktari walijaribu lakini ilishindikana, mwisho wa siku akafariki. Riggy G anaripoti hapa kuhusu kifo chake. Sasa tusikilize ndio tuendelee.
Kipchumba na IG wakasema hawa watu waliuawa, huyu mama aliuawa, alikuwa amechorwa picha ya Ruto kwa matiti. Sijui mlionea wapi, kwa sababu matiti ya mwanamke imefunikwa. Eh? Ati ameuawa, ati alikuwa na picha, ati tattoo ya Ruto ati kwa matiti. Hawa watu kwa sababu Gachagua amekuwa akisema wasaliti wahangaishwe, ati ndio aliuawa. Rais alikuwa China, amefika kwa airport. Oh, wale waliua Rachel Wandeto, nataka kuhakikishia familia they'll face the law. 2 months, wapi? Nothing. IG uliongea, Kipchumba, Ruto anapiga kifua, ukatuma kwa mazishi 1.6 million. Ukaahidisha hiyo familia watapata justice. 2 months, nobody has been arrested. Reason? Waliuawa na polisi. Huyu mama aliuawa na polisi. Siku Kipchumba na IG walienda huko, wakasikia ile maneno anaongea, they made a decision. Auawe, asikuje kuongea ukweli. Nominated senator, a female nominated senator, ndiye alipanga vile hiyo mama atauawa Mwiki. Huyu nominated female senator ni flower girl ya Ruto. Mwenye kumpa pesa ni Kipchumba. Sasa wewe DCI, why are you covering up that matter? You know huyu nominated female senator ambaye alidanganya huyu mama akambembeleza akamleta kwa uaji akawekwa acid, anajulikana, bado kamatwa. Rais aliongea, alikuwa anaongea na nguvu, mimi rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Rachel Wandeto lazima atapata haki. We cannot accept, the killers will be brought to book. 2 months, nothing. Kipchumba Murkomen na IG wameenda mpaka hospitali. Oh, the killers of Rachel Wandeto, ni maneno ya wasaliti imefanya uawe. They will not go unpunished. 2 months, nothing. The killers of Rachel Wandeto cannot be arrested because ilipangwa nominated female senator, flower girl ya Ruto, the killers policemen. Nothing will happen. So ati anaita kikao on 12 kudanganya Wakenya mambo ya 2060. Sasa wewe Kasongo, kuliko uongee mambo ya 2060, si ufix hii maneno ndogo ndogo? Si ushike hii watu waliua Rachel Wandeto? Eh? Si ndio? Hii watu wameua huyu daktari, polisi wawili wako ni wa jamii yako, wakamatwa waende kotini. Ile watu walitupiga Witima wanajulikana, waende kotini. Kenya imesimama, watoto wako nyumbani. Nobody wants to hear about 2060. Watu wanataka ile uliahidi ufanye hii mwaka moja imebaki, alafu uende nyumbani, si ndio? Na ile maneno tunataka tuongee na William Ruto ni vile ataenda nyumbani, ya kwamba akishindwa hatalete vita, si ndio?
In Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go forward. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny. And Kenya is going to move forward. Tuendelee ama tuendelee?
Kenya tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee jameni. Wakenya hoye! Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Mimi nawaambia ndugu zangu, sometimes unaweza ukawa unamsikiliza Rigathi Gachagua alafu unajiuliza hiyo kajulia wapi? Eh? Amepata wapi hiyo? Na kuna siku juzi hapa ametuambia kwamba msikuwe na wasiwasi, sijui asilimia fulani ya idara fulani ya ulinzi inanisikiliza, sijui maafisa wagani wa polisi waga wananiambia nini. Oh, yani sometimes okay, Riggy G waga sio chaguo la watu wengi, lakini ukisema wanamuhitaji basi wanamtakia hiyo, kwa sababu kuna vitu anaweza akafanya wale wengine ambao mnataka hawezi kufanya. So mwisho siku lazima umfuatilie, kwa sababu unajua kabisa kuna kitu atakuja nacho ambacho wengine hawana. So kwa upande wetu sisi kama wananchi sasa tuseme nini jamani? Yeah? Kwa sababu kwa upande wangu mimi nina vitu viwili tu vya kuongezea kwa alichosema Rigathi Gachagua. Kitu cha kwanza is either mnajua kilichotokea, and I'm talking about serikali, or walishindwa kupata ukweli. Sawa, kutoka kwa kitu ambacho amezungumza Rigathi Gachagua, kwa sababu sasa what happened? Walinyamaza. Oh, haki itapatikana. Haki imepatikana? Haki haikupatikana na haijapatikana na hatujui kama itapatikana. And this is not the first time kesi inatokea mauaji kama hiyo, alafu tunaambiwa kwamba tutafuatilia, tutafanya uchunguzi, DCI huku, polisi huku, unanielewa, suspects hapa nini. Yani this is not the first time, it's something ambayo imekuwa ikifanyika kwamba mauaji yanatokea, unaambiwa itakuwa hivi, lakini muda unaenda, vitu vingine ndo vinajitokeza tena, tunasahau yaliyopita. Inakuwa ndo hivyo, ndo maisha kabisa. So Riggy G ndo ameileta hiyo story and kitu cha kwanza ambacho mimi nimekuambia ni maybe wanajua what happened, kwa sababu sisi kama wananchi the first thing una assume ni kama hawatupei update kuhusu what happened, whether walikamata mtu, whether walikuwa na suspect, whether walifanya nini, kama hakuna kitu ambacho kinaendelea, then number one, maybe wanajua what happened, kwa sababu serikali tunajua ina uwezo mkubwa sana wa kufuatilia na kujua ukweli wa kitu ambacho kilitokea. That's the truth. Serikali ina uwezo mkubwa sana, watu tunaamini serikali ina uwezo mkubwa sana, unanielewa? Kwa hiyo yani kama ikishindikana kupatikana ukweli, then number one, maybe wanajua what happened na wameamua kufunikia, kwa sababu mara nyingi tunaona wakifanya vitu ambavyo sio sawa, huwa kuna namna vinachezewa chezewa mpaka story inaenda inanyamaza. Ndio kitu cha kwanza mwananchi kitamkujia kwenye akili. Then number two, ikishindikana sometimes inaweza ikawa hata sio serikali, but ikishindikana kupatikana ukweli, then kitu cha pili ambacho watu wanafikiria ni maybe walishindwa kupata ukweli, maybe walishindwa kupata walioua, maybe walishindwa kupata waliotuma wauaji, maybe walishindwa kutrace walienda wapi, maybe hata CCTV ndio zilionekana lakini hawajui hawa ni akina nani, maybe walivaa, sio kama tunaelewana. So kuna uwezekano pia walilemewa na kupata ukweli ilikuwa ni shida. So yeah, when it comes to story hiyo, I think tuiachie hapo. So kama serikali they are feeling like na Rigathi Gachagua mbona anaongea hivi? Mbona anaongea ambacho hajui? Basi achukuliwe hatua, kwa sababu huwezi kusema bwana nani aliua mtu then huwezi kuprove. Kwa hiyo yeye kama ana information na anaweza akaprove, now that's up to government. Kama wanataka tusiamini vitu vingine, at the end of the day hii itasaidia pia kupunguza rumors. Yeah, kwa sababu sasa hivi niambie mtani ni kitu kipi watakuwa wanazungumzia. Idara ya ulinzi inajua vizuri kabisa. Going forward sasa ni akina Murkomen kumbe waliua yule dada ambaye alikuwa amemchora William Ruto tattoo. Akina Ruto ndo walimuua yule msichana. So unaona vitu kama hivyo. Ya vita, rumors zitaanza sasa kuenea na nini. So wao kama watajitokeza wa prove kwamba what Rigathi Gachagua is talking about is not true, is not true, then hapo sasa mambo yanaweza akanyooka na tukajua ukweli kwamba you know what, now this is what's happening. Yeah. So hapo tumemalizana nayo. So another thing ni kwamba Kalonzo and Uhuru wamekutana. Kalonzo na Uhuru wamefanya nini? Wamekutana. And I think taarifa iko hapa. Tuisikilize, tuipate kwanza details, as tuzipata kwanza details, alafu ndio tuendelee.
Sign language desk is Meresha Owiti. Former President Uhuru Kenyatta and Wiper Patriotic Front Party leader Kalonzo Musyoka Held a crisis meeting to resolve the internal wrangles rocking the united opposition. At the heart of the internal wrangles is the feeling by a section of principals of the opposition that DCP party leader Rigathi Gachagua is overbearing and bullish following his calls on political parties to dissolve and join his party. And as our senior political affairs reporter Chris Thairu reports, the meeting also explored ways on which they can convince other principals in the opposition, like Gachagua and Martha Karua, to join Azimio coalition, which they are trying to revive.
For the past 2 days, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has been actively engaging politicians from the united opposition to focus and build a formidable team that will face President William Ruto at the ballot. However, there are stumbling blocks. One of the feeling by other principals is that DCP party leader is a bully and he has been coercing other political parties to fold up.
Rigathi Gachagua, sisi kama makabila madogo, we are feeling that you are intimidating us. We want to tell you, Rigathi Gachagua, while we have tremendous respect for you, sisi tunataka tukae kwa meza kama equal partners.
Have you ever had a king from Mount Kenya? Have you ever had one? No. We don't have kings.
You formed your party the other day. You found these parties in existence. What has prompted you to think that they should dissolve and join this new outfit?
And it is behind this backdrop that former President Uhuru Kenyatta convened a crisis meeting at his Ichaweri home and attended by Wiper Party leader Kalonzo Musyoka. According to insiders, the meeting explored ways in which they can reach out to DCP leader Rigathi Gachagua to ask him to tone down and let other parties popularize themselves.
Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. In fact, I'll talk to Muturi, alike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term. Tuongee, tukubaliane, how do we work? Eh?
Another major topic canvassed by the two leaders included developing an internal mechanism to resolve the infighting within the opposition, as opposed to leaders tearing each other apart in public, a move that insiders believe will give Ruto an edge to divide the opposition further.
It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition.
The meeting between Kalonzo and Uhuru came a day after Wiper leader met Gachagua on Tuesday morning, where the two reportedly did not agree on a number of issues, including joining Azimio coalition that informed the crisis meeting. Kalonzo urged Uhuru to convene a meeting with all other principals, a request that the former president agreed, but did not give a date. The last time that the former President Uhuru Kenyatta met opposition leaders was in April 1st this year in a burial in Kirinyaga County, where he urged them to remain united and he assured them of his support. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Now, but even as retired President Uhuru Kenyatta
Alright, nadhani kwa upande wangu kitu cha kwanza ambacho nataka niweke hapa wazi ni kwamba ukiwa na mtu kama Rigathi lazima ubalance, na on the other side uwe na mtu kama Kalonzo. Ukiwa na mtu kama Sifuna lazima ubalance, uwe na mtu kama Matiang'i. Ukiwa na mtu kama Uhuru na lazima una balance, uwe na mtu kama Ruto. Umenielewa? Yaani huwezi kuweka yani majambazi wote sehemu moja. Lazima una balance. Kuna mtu wa moto, kuna mtu mbaridi mbaridi. Yani mbaridi mbaridi anaweza akafanya vitu vikawa level. Yule wa moto akiona baridi sana, basi anaweza akashukisha ikawa ndo hivyo. So case kama hii ya United Opposition inabidi sometimes Kalonzo a play your part. Unajua tena vitu vimeanza kushindikana hapa. Unaona ugomvi tayari, watu wanarushiana maneno huku, wengine wanafanya press huku. Kama Kalonzo, what do you do? Tumia ile sasa nafasi yako. Wewe si watu wanakuona bongolala, wewe ufanye kazi kwa bidii. Kuna sehemu na wewe una umuhimu sana. And that's the reason why watu hawafai kumdharau vile Kalonzo Musyoka, kwa sababu kila mtu ana part yake. Rigathi anaweza kawa anafanya mobilization kabisa kabisa kabisa, lakini vitu vikiharibika, nani anaita wenzake wanakaa chini? Riggy G kiburi yake haiwezi kumruhusu eti kwenda kukutana na sijui akina Munya aanze kuambia nini. Hai. Riggy G eti aende akakae chini na sijui na nani huko Muturi sijui aongee, haiwezekani. Hai, noma.
Ni vigumu. Maybe wale sasa wamtafute yeye, hiyo sasa itakuwa inawezekana. So kwa mtu kama Kalonzo utamuona ameenda si alienda kwa after Azimio, mkutano wa Azimio ambao pia kina Justin Muturi walikuwa, si walizungumza pale ya Azimio. Sasa kama Azimio alikuwepo pale Kalonzo na wale watu wengine, but kwa sababu Rigathi hayupo Azimio, wao walikutana. After that Kalonzo akaenda kukutana na nani? Na Rigathi Gachagua, nakumbuka vizuri. After that akaenda kukutana na Uhuru Kenyatta. So you have to balance at the end of the day. But number two, mbona kama nahisi DCP imeanza kusumbua? Yani sio kwa ubaya, okay, kusumbua kwa ango hii hapa. Unajua kama ukigundua unafanya vizuri, chunga sana. Kuna kapawa kanaweza kakakuingia or pesa na ikakusumbua kwenye mahusiano na marafiki zako. Unaanza kujisikia, unaanza kuona ni wewe unafaa kuulizwa, unaanza kusikia ni wewe ndo unafaa kutafutwa. Unaona kuna namna kujisikia kuna kwa kwingi. So ndo mimi nikasema huko mlima isha kwa kesi, oh, wale sijui nini wa work hard, mimi ndo na work hard huku kwingine, oh, mimi vipi vipi, yani washaanza kuwa na issue. Haya, on the other side, oh, sisi hatutambui Azimio, oh, hiyo haiwezekani, oh, Uhuru anataka tena wameanza tena kushambuliana na Uhuru Kenyatta. So you are like okay, so mmeamua tuende direction gani? And nataka msikilize hii hapa interview ambayo ilifanyika TV47. DCP haitambui Azimio. Na Azimio ndo kuna Uhuru, kuna Kalonzo. So I'm like okay, you guys are you sure ni Ruto kumtoa ndo kitu ambacho mnataka kufanya, or jamani mna kitu chenu kingine ambacho mnataka kufanikisha?
Line on the Standard talked about attempts to reconcile Uhuru Kenyatta and your party leader, Rigathi Gachagua. Do you understand what exactly is happening? Or are you as confused as the rest of us?
First and foremost, Idimoni, personally and the whole fraternity of DCP, we have no space in Azimio. And even going forward, we cannot recognize it at all. And if we are going to make any formation forward, it should not be Azimio at all. That one we are going to reject it in totality. And I will tell you, this broad day, we cannot allow to be fixed that particular cocoon. And there we are not going to, let me tell you, it is upon to Kalonzo Musyoka and whoever else in that who is that in that particular fraternity of Azimio to decide whether to work outside or inside Azimio.
So this is just increasing the problems you already have with the United Opposition.
I am telling you, this is a total confusion and we cannot buy the idea. Uhuru is taking us back to those old days where we cannot get back to. Us as a DCP, we cannot even dare to be part of Azimio at any single day. And the other big question is, we have a big battle of ODM. Which ODM are you bringing back to Azimio? The Oburu ODM faction or the Young Turks faction? And if the idea is to bring this young team to Azimio, why can't this young team look for an entity and they join the other bigger fraternity of United Opposition as an entity? We can't buy that idea of rubbish, and we cannot go that direction.
Wow.
Yes.
Very strong words there. Trying to revive any coalition, trying to revive any coalition that has already lost an election has never worked in Kenya.
I like the words. I like the words.
Do you see this as a miss?
Yes, I want to agree. You see, there's something my sister has said, which if somebody listens to, must understand what she's saying. A heavy lifter. Yes. When you're not a heavy lifter, when you come in because you have resources, but you're not going
Unaona hapo sasa? Hapo tu yenyewe inakwambia lazima tena turudi kwenye meza tuangalie kama huyu Riggy G yuko serious na swala la kumtoa William au ana mission yake nyingine. Kwa sababu hapa mission so far ni mbili. Riggy G anazungumzia moja ambayo ni kumtoa William Samoei Ruto asirudi 2027, iwe kama revenge kwamba ulinitoa na mimi pia nikapambana nikakutoa. You understand? Lakini kitu kingine ambacho hapendi kuzungumzia ndio ukweli. But maybe ashai kuizungumzia nyuma, but hawezi kuwakumbusha kwamba this is what I'm doing. I talked about it, but now I'm doing it. You understand? So nyuma huko Riggy G alisema kwamba yeye anatamani ile maisha ambayo mzee Raila alikuwa anaishi. Number one, ana chama kubwa ambacho kinakubalika, yani ndio ina control kila sehemu. Ukiingia Nyanza, ODM, ODM, six piece. Unajua six piece kuanzia MCA mpaka governor ni ODM. Ndo kitu ambacho Riggy G alikuwa ana enjoy na alikuwa anapenda sana kutoka kwa Raila Odinga. Alikuwa na viongozi kweli matata matata. So Riggy G right now ana chama, God is good, chama kinafanya vizuri. Lakini sasa Riggy G naye naamini anataka kuwa kama Raila fulani hivyo Mount Kenya. Anataka kuanzia pale, yani hiyo ndo nataka muone hiyo mission yake. So tuko Mount Kenya, DCP ndo inafanya vizuri, Rigathi Gachagua six piece kuanzia MCA mpaka governor. Ndo kitu ambacho anataka Riggy G. Hataki kuona eti mtu mwingine sijui ana Hiyo inaweza ikawa vibaya kwa upande wake yeye. So akitoka pale, anajua ni foundation hiyo anatengeneza. Akitoka pale, wewe hujui hata baada ya uchaguzi mtu mwingine kama akiingia, lazima utamuinvolve. Yani wewe upende usipende, lazima utamtafuta. Usipomtafuta atakusumbua, kwa sababu namba 1 ana wabunge wengi, namba 2 chama chake kubwa, namba 3 ana watu wengi ambao wanafuata chama. Unanielewa? For example, mzee unajua alikuwa imetangazwa wewe nani ndo mshindi, lakini atakupeleka, yani atakusukuma kwa ukuta, wewe mwenyewe utakuja kusema jamani, huyu mzee vipi, nimtafute mbio mbio mambo yawe vizuri. Unaona eh? So Riggy G anajitengenezea hiyo foundation kutoka Mount Kenya, yani huko anaanzia Mount Kenya. So kwa watu ambao wamekuwa wakisema eti oh, unajua mkabila, anajua yeye anachokifanya. Wewe muite mkabila, lakini he know what he's doing. Continue calling him mkabila nini, but Riggy G what I mean, Riggy G knows very well what he's doing. Anajua vizuri kabisa kitu ambacho anafanya. So mnaweza mkamshambulia, mnaweza mkamwambia nini, kila kitu, lakini yeye anajua ni njia gani anataka kufanya nini, anataka kufuata. So ndio maana unakuta sometimes watu wana feel, ah, jamani Riggy G uko serious kweli? Na after uchaguzi kama mkifanikiwa, si utakuja kusumbua wenzako sana. Ni vitu ambavyo watu wameanza kufanya nini, watu wameanza kufikiria. Kwa hiyo kwa sababu kama unasema utambui Azimio, jamani, si imekuwa mbona utambui Azimio na mnataka watu watambue DCP? No, that's where the problem is, that's what's happening right now. So Rigathi sometimes anakuwa analeta vitu vingine ambavyo kidogo vinatupea wasiwasi, but again wacha tuone namna mambo yatakavyokuwa. Niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video. By the way, nataka kusafiri eh? Ehe, nataka kusafiri kwenda huko Western. Western tuna project ambayo tunatakiwa kufanya, so I'll update you guys. Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi. Kwa wale ambao tumekaa mpaka dakika hizi hapa bwana, asanteni sana, support yenu ni kubwa kadri siku zinavyozidi kuendelea. Bye bye.